Katika neno lako ulilotuandalia kwa siku ya leo, ukapate kulibariki kanisa lako Mwenyezi. Kuna umefika wakiwa na mahitaji yao mbalimbali. Kristo mwana wa Mungu asiyarudi nayo ya Bwana, wamekuletea mizigo yao Mungu wangu, watue wapate wa sikukuu isije katokea ghasia katika watu. Na Yesu alipokuwa Bethania katika nyumba ya Simoni mkoma, mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya thamani kubwa alimkaribia akaimimina kichwani pake alipoketi chakulani. Wanafunzi wake walipoona wakachukiwa, wakisema, ni wa nini? Kwa huruma za Mungu leo tumepewa neno hili ambalo liko chini ya kichwa kinachosema Yesu anayaendea mateso Yerusalemu. Yesu Kristo mwana wa Mungu ambaye yeye kwa ujasiri mkubwa sana ali akitambua wazi kwamba Yerusalemu anakokwenda hata toka salama. Na hapa katika mistari ya kwanza anawajulisha wanafunzi wake kwamba siku hizi mbili tunaielekea Pasaka, lakini tayari kuna mbinu, kuna ila zinafanyika za kunitia hatiani, hata kwa kusingiziwa, lakini tu litokee kusudi litakalofanya lazima niuawe. Alifahamu. Wewe ukifahamu kwamba unakokwenda unaenda kufa, sidhani kama kweli eneo hilo utakwenda. Maana kifo si siri jamani. Maana kifo chetu sisi wanadamu ni kifo ambacho ni jambo ambalo ni kwanza kwa upande mmoja ni adhabu. Ndio maana mtu anapokufa watu huwa wanalia, kwa sababu huyo tayari ameshapokea sehemu yake. Na jambo la pili, hutamuona siku nyingine katika mwili, anazikwa moja kwa moja ardhini, na nafikiri hata mmeshazika watu ambao hamjawahi kukutana nao tena baada ya kuwazika. Na ukimzika mtu ukakutana naye siku nyingine, utakimbia kwa vyovyote. Kulishangwe kama mnafahamu wenyewe. Kama ukifahamu kabisa nimemzikaga fulani na ndio nimekutana naye barabarani, hakika utakimbia. Kwa nini? Utasema huyu ni mzimu, sio yeye tena. Wana wa Mungu, Yesu anawaambia kwa ujasiri wanafunzi wake kwamba mimi ila imeshafanyika tayari, mipango ya kuniua, na tayari baraza la wazee limekaa na baraza la makuhani, watu mashuhuri katika nchi, wakasema tufanye ila tumuue. Na Yesu hakujali katika hilo, alilipokea. Kwa nini? Kwa sababu kilichomleta Yesu hapa duniani ni mimi na wewe apate kutukomboa kutoka nguvu za shetani. Haleluya! Kutoka nguvu ya dhambi, kutoka nguvu ya mauti, tukafanyike warithi wa uzima ule wa milele. Kwa hiyo ametushindia mambo makuu matatu: nguvu ya shetani, nguvu ya dhambi na nguvu ya mauti. Hizi zote Yesu amekuja kutuondolea. Maana yeye atakapokwisha kufa ametuhakikishia kwamba baada ya siku 3 nitafufuka. Na katika kufufuka kwake ni kwamba mauti imeshindwa na shetani ameshindwa, mauti imeshindwa. Amen. Hiyo ndio nguvu yetu sisi Wakristo. Kwa tunapoimba kwa katika roho na kweli, kama mlivyokuwa mkiimba sasa hivi hapa, aminini kwamba hili mnalolifanya